Kwa majina naitwa Kalman Francisco Kimila, mzaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya Kakonko, Tanzania. Elimu yangu imeishia kidato cha nne. Sikufanikiwa kuendelea na kidato cha tano wala kwenda chuo kwa sababu ya kukosa sapoti. Kiu yangu nilikuwa naomba kwa wahisani au mataasisi au mtu binafsi yoyote ambaye anawia na mimi kunisaidia katika ndoto zangu hizi za muhimu mbili haswa. Ya kwanza, natamani ningeweza kupelekwa kule kwenye zile timu za walemavu kwenye majaribio ya kucheza mpira, nikawa kama nafaa na mimi nikawa naitumikia taifa langu la Tanzania, kwa sababu na mimi ni mzaliwa wa Tanzania. Au kama nitakosa kupelekwa huko kwenye majaribio, nipata hata hao wahisani au wadhamini, mtu yoyote ambaye anaweza kuwa na mimi kunipeleka hata nikaendelea na chuo cha utangazaji wa habari. Mimi niko fresh, hata UMC naweza. Hizo ndio zilikuwa ndoto zangu sasa. Nina miaka 21 hadi sasa hivi. Au ulemavu mimi nilizaliwa nao hivi hivi, sijapata ajali wala nini. Mambo yako poa hapo fresh tu. Kwa sasa naishi na dada yangu. Mama ndio yupo, baba ishatangulia mbele ya haki. Tupo watoto saba. Wavulana watatu, wasichana wanne. Mara tangu nakumbuka utotoni mimi nilikuwa napenda mambo ya UDJ. Sasa hapo mwenye mambo ya UDJ ndio mambo yakabadilika. Nikawaza mambo ya utangazaji wa habari unaweza kunifaa au UMC. Pia enzi za utoto mimi nilikuwa nadaka mpira, lakini sio zile za ngozi. Kwa nadaka ile mpira tu ya asili. Nadaka kabisa kwa kweli, sio kutania. Hata mpira mimi nacheza sasa hivi mwanzo mwisho. Winga mbavu ya kushoto. Ndio ndoto zangu ambazo nilikuwa naomba watu wanitimizie, wenye mapenzi mema na mimi na taifa lao kwa ujumla. Maana nina jamii, nikishapata support nikaenda kucheza kama hiyo timu ya taifa, nikafanywa majaribio, nika perform vizuri, najua nitaitumikia taifa vizuri. Au nikija watu wakawiwa na mimi kunisaidia, nikaenda kwenye mambo ya utangazaji, nitahakikisha nawafanyia vizuri kabisa. Najua sio taifa tu, hadi zaidi ya taifa, maana najua mimi nitafanya mambo makubwa sana, kwa sababu ndio zilikuwa ndoto zangu zinaniwia moyoni. Anaweza kunipata kupitia hata namba 07 64 92 87 26.